Hivi sasa ni saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Leo ni Ijumaa ya Januari 17 ya mwaka 2025. Hujambo msikilizaji, huu ni wasaa wa Mseto Leo, na kwanza tunaanza na makala ya Duru Zetu Alasiri inayokuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, uchumi na biashara pamoja na michezo na burudani. Mimi ni Laurent Gervas na tulionayo alasiri ya leo. Mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita amesema wilaya hiyo imekusudia kuimarisha mahusiano ya kibiashara katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki kupitia misitu. Wadau wa kupinga ukatili mkoani Kigoma wamesema kuna kesi za ubakaji na ulawiti hazifikishwi mahakamani na hata zikifika hazitolewi maamuzi sahihi. Na mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa DRC umeripotiwa kuongoza kwa visa vya ugonjwa wa Mpox tangu kuripotiwa kwa visa hivyo mwaka jana. Tuma maoni yako kwa taarifa utakazozisikiliza katika makala haya kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615. Kipekee kabisa tembelea katika ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na X kwa kuandika Radio Kwizera FM _. Huko tutapita kutazama maoni yako ambayo utatuandikia. Na kwanza ni taarifa ya habari ikisomwa kwako na Jerome Robert.
Na kwanza ni habari za kitaifa. Mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita, Louis Peter Bula, amesema wilaya hiyo imekusudia kuimarisha mahusiano ya kibiashara baina ya nchi za Afrika Mashariki kupitia usafirishaji wa mazao ya misitu. Louis ameiambia Radio Kwizera baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya msitu wa shamba la miti Silayo kujifunza fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotokana na upandaji wa miti. Amesema wilaya ya Chato tayari imepanda miti zaidi ya hekari 4,000 kati ya hekari 65,000 zilizotengwa na serikali kupitia shamba la miti Silayo, na amesema baada ya kuanza kuvuna miti hiyo itasafirishwa katika nchi za Kenya, Uganda pamoja na Sudani ya Kusini. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato Christiani Manunga amesema ili kuunga mkono jitihada za serikali, halmashauri hiyo imetenga zaidi ya hekari 50 kwa ajili ya upandaji wa miti kuchochea uchumi wa kaboni nchini. Wadau wa kupinga ukatili wilayani Kigoma mkoani Kigoma wamesema kuwa kuna kesi za ubakaji na ulawiti hazifikishwi mahakamani na hata zikifika hazitolewi maamuzi sahihi licha ya watenda makosa hayo kufahamika. Wadau hawa wamebainisha haya kupitia kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ambapo suala la vitendo vya ukatili lilishika hatamu zaidi katika kikao hicho zaidi ya ajenda kuu za kikao. Naye mkuu wa wilaya Dr. Rashid Chuachua amewataka wajumbe wa kikao hicho kujadili kwa kina na kuja na suluhisho la namna ya kukabiliana na vitendo hivyo vya ukatili hasa kwa watoto. Serikali ya Komoro imeazimia kuanza kufundisha Kiswahili baada ya maombi yaliyowasilishwa na serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wake nchini humo. Hayo yamebainishwa jana katika mkutano kati ya Tanzania na Rais Azali Assoumani wa Umoja wa Visiwa vya Komoro ambao umefanyika nchini humo na kuelekeza mazungumzo rasmi kwanza kuhusu mahitaji ya walimu na vifaa vya kufundishia. Rais Azali pia amepongeza juhudi za Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Komoro kwenye nyanja mbalimbali.
Kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka jana, kumekuwa na makongamano ya wafanyabiashara katika sekta ya kilimo, mifugo na usafirishaji pamoja na kambi ya madaktari ya matibabu ya madaktari kutoka nchini kuwasaidia Wakomoro. Na sasa ni habari za kimataifa. Mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa DRC umeripotiwa kuongoza kwa visa vingi vya ugonjwa wa Mpox ambapo watu 65 walifariki mwaka jana huku watu 770 bado wanaendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa. Ripoti ya idara ya afya mkoani humo ambayo imetolewa jana imesema kuwa watu 19,786 ndio ambao waliugua ugonjwa wa Mpox mwaka jana na 18,500 walitibiwa na kupona kabisa. Msemaji wa Wizara ya Afya Dr. Claude Bahizire amesema mwaka huu kesi zinaendelea kupungua kutokana na jitihada zinazoendeshwa na wizara kwa kuwatibu wagonjwa pamoja na kuwahamasisha wananchi kuchukua tahadhari. Hata hivyo, amewataka wananchi kuzingatia yale wanayoambiwa na waganga ili ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririka ili pia kuepuka kusababisha kwa kuenea kwa ugonjwa huo. Mshauri wa rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Trump anatarajiwa kutafuta njia ya kuzuia kufungwa mtandao wa TikTok kabla ya marufuku yake kuanza kutekelezwa mwishoni mwa juma hili. Mbunge Mike Waltz wa Florida amesema Trump ataingilia kati iwapo mahakama ya juu zaidi itaendeleza sheria inayopiga marufuku jukwaa hilo nchini Marekani isipokuwa iuzwe ifikapo tarehe 19 Januari. Shirika la habari la NBC News limesema katika wiki hii ya mwisho ya utawala wa Joe Biden, uongozi huo unatafuta njia ya kuzuia TikTok kutoweka ghafla. Mmiliki wa Uchina ByteDance amesema TikTok inapanga kuzima programu hiyo kwa watumiaji wake milioni 170 wa Marekani ifikapo Jumapili. Na mwanaanga wa NASA Suni Williams, mmoja wa wanaanga wawili waliokwama kwenye kituo cha kimataifa cha anga cha juu kwa mara ya kwanza tangu kuwasili miezi 7 iliyopita, jana ametoka nje kwa matembezi ya anga ya juu. Bi Williams na mwanaanga mwenzake Butch Wilmore walitarajiwa kurejea duniani baada ya misheni ya wiki moja mnamo Juni 2024, lakini kurejea kwao kumecheleweshwa kwa sababu za matatizo ya kiufundi. Bi Williams, mwanaanga mzoefu ambaye amefanya matembezi mengi ya anga wakati wa safari za nyuma, aliungana na mwanaanga Nick Hague siku ya jana kufanya matengenezo kwenye chombo hicho. Bi Williams atafanya safari ya pili ya anga za juu tarehe 23 Januari na mwenzake Wilmore, ikiwa ni wawili hao walisafiri kwa kile kilichokusudiwa kuwa safari ya siku 8 ya anga za juu kwa chombo cha Boeing Starliner mnamo Juni 2024. Msikilizaji, unajua maisha ni kama chapati, eh? Ukikaza sana yanapasuka, ukiacha sana yanapwaya. Hivyo pata muda wa kucheka hata kama bajeti haijakaa sawa. Kuna vitu vya bure kama vile hewa ya kuvuta na memes za kuchekesha bana. Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera, YouTube KwizeraTV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Naam, taarifa ya habari imesomwa kwako na Jerome Robert. Unayo nafasi ya kuendelea kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa kuandika Radio Kwizera FM _, lakini vile vile kwa habari nyingi pamoja na matukio mbalimbali unaweza kutembelea katika anwani ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau YouTube kwa kuandika Kwizera TV. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita amesema wilaya hiyo inakusudia kuimarisha mahusiano ya kibiashara katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki kupitia misitu. Wadau wa kupinga ukatili mkoani Kigoma wamesema kuna kesi za ubakaji na ulawiti hazifikishwi mahakamani na hata zikifikishwa hazitolewi maamuzi sahihi. Na mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa DRC umeripotiwa kuongoza kwa visa vingi vya ugonjwa wa Mpox tangu kuripotiwa kwa visa hivyo mwaka jana. Ikiwa hivi sasa ni saa 10 na dakika 12 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 12 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na sasa ni wasaa wa uchambuzi wa taarifa zetu, ambapo tunaanza kwa taarifa ya kwamba aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mshauri wa fedha, uchumi na bajeti Ahobokile Mwaitenda amesema kauli ya Wenje ya kusema kwamba chama kilianzisha Join the Chain kwa lengo la kwenda kumpindua mwenyekiti inapingana kabisa na sheria 5 2 za ndani ya chama ikianza na katiba. Amesema katiba yao ukurasa wa 122 kuhusu mambo ya fedha imesema michango yoyote ya hiari kutoka kwa wanachama inapangwa na kuidhinishwa na kamati ya utendaji kazi za kila ngazi kwa mahitaji ya kila ngazi na katibu mkuu kushughulikia za kitaifa, kwa maana kwamba anaposema Godbless Lema ndiye aliyetakiwa azungumzie suala la Join the Chain, kwanza ni kudogoisha ofisi za katibu mkuu kwa sababu swala la michango ya hiari ya kitaifa lipo chini ya ofisi yake, na kwamba kwa sababu katibu mkuu ni afisa mwajibikaji, yeye ndiye anawajibika kutolea maelezo vyanzo vyote vya fedha vya chama hicho pamoja na matumizi yake. Kutokana na vuta ni kuvute ambayo imekuwepo ya kutupiana maneno katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na pande zote mbili, kati ya mgombea mwenyekiti kupitia chama hicho kitaifa kwa upande wa Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mkurugenzi wa asasi ya kiraia ya Takado kutoka jijini Mwanza, Pasco Daniel Tegere, nikihitaji kupata mtazamo wake.
Kwanza tukubaliane kwamba kupitia mnyukano huu ambao umeendelea umedhihirisha kuwa Chadema ni taasisi kubwa ambayo imekuwa imevuta usikivu wa watu wengi na vyombo mbalimbali vya habari kuwahoji hao viongozi wawili wakubwa nguli wa kisiasa. Lakini yapo mambo kadhaa ambayo yameleta mvuto huo. Jambo la kwanza ni mwenyekiti wa sasa Bwana Freeman Aikaeli Mbowe ambaye amedumu kwa kipindi kirefu na katika kuifuta dhana iliyojengeka kwamba taasisi ya Chadema ni mali yake. Alipojitokeza Mheshimiwa Tundu Lissu, nadhani imeleta mvuto kwamba masikio ya wengi yakitaka kujua nini kitatokea kwa Tundu Lissu, wakijaribu kufuata historia huko nyuma mwaka 2008 wakati marehemu Chacha wangu alipojaribu kugombea nafasi hiyo, mnyukano ule ulipelekea akafukuzwa wanachama, lakini akiwa anaelekea mahakamani kuweka zuio la kimahakama kulinda ubunge wake wa Tarime kipindi kile, basi akawa amefariki dunia. Mvuto wa aina yake umetokea sasa Kwa sababu nguli wa kisiasa wawili hao, Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, wote wamekuwa na nguvu ndani ya chama, ni viongozi wa ngazi ya juu wa chama hicho.
Tukisalia hapo, baada ya Tundu Lissu kuonekana kuwa na nguvu katika uchaguzi huu tofauti pengine labda na watu walivyodhania, tumeona kuna mambo yamekuwa yakiibuka. Tumemsikia Ezekiel Wenje akizungumza kwamba ameibua yale mambo ya Join the Chain, akizungumza kwamba hayo yaliandaliwa na Tundu Lissu pamoja na watu wengine ambao walikuwa na nia ya kumpindua Mbowe. Lakini Mbowe mwenyewe tunamuona kwenye Join the Chain ile kampeni alikuwa miongoni mwa waliokuwa wanahamasisha hiyo kampeni. Kwa nini mambo haya yameibuka sasa hivi nyakati hizi za uchaguzi? Je, ni kutafuta huruma kwa ajili ya Mbowe au nini ambacho kinatazamwa hapa?
Kwanza tukubaliane kwa ujumla wake kwamba wanachama wengi wa Chadema hawaridhishwi na mwenendo wa mwenyekiti wao wa sasa Bwana Freeman Mbowe. Hilo limedhihirika si leo. Malalamiko ya mwaka 2008 ya marehemu Chacha Wangwe, malalamiko ya Zitto Kabwe na wengine wengi ambao wamekuwa wakilalamikia pembeni yanaashiria hawakubaliani na mwenyekiti Mbowe kwenye mambo kadhaa. Moja ya mambo ni masuala ya matumizi ya fedha na ujenzi wa chama kwa ujumla. Lakini jambo la pili ambalo lina changamoto kubwa na hawa wanalijadili kwa pembeni ni mgawanyo wa nafasi za viti maalum katika chama cha Chadema, kwa maana ya ubunge wa viti maalum unaonekana kwenda kwenye sura fulani fulani zinazojirudia au zenye ukaribu na huyo mwenyekiti anayezungumzwa. Jicho la kiuchambuzi linaleta taswira kwamba vyombo vya habari kadhaa nchini vimefuatilia masuala ya fedha, hasa hizo zinazoitwa join the chain. Vyombo hivyo havikuwahi kupata majibu ya kuridhisha ya kuwapa wasikilizaji wake na watazamaji wake, licha ya kwamba viongozi kadha wa kadha wa ngazi ya kitaifa wamekuwa wakiulizwa na hawatoi jibu la moja kwa moja.
Naam, ni Bwana Pasco Daniel Tegere ambaye ni mkurugenzi wa asasi ya kiraia TACADO na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii kutoka jijini Mwanza. Na sasa tuangazie taarifa nyingine, msikilizaji. Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema matatizo yaliyoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanapaswa kupatiwa suluhisho kwa kuzingatia ukweli, usahihi na uhalisia wa mambo. Taarifa hii inasomwa studioni na Peter Lusaya.
Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema matatizo yaliyoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yanapaswa kupatiwa suluhisho kwa njia ya ukweli, ushahidi na uhalisia wa mambo. Rais Kagame amesema hayo jana katika ikulu ya Rwanda maarufu kama Village Urugwiro katika hafla ya kukaribisha mwaka 2025 aliyoandalia mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Rwanda. Rais Kagame amenukuliwa akisema hali ya mashariki mwa DRC imevuta mtazamo wa nchi nyingi ambazo mara nyingi huchukua maamuzi ambayo yanasababisha kuendelea kwa mgogoro huo. Amesema ni wajibu wa kuangalia msingi wa tatizo kwa kuzingatia ukweli, ushahidi na hali halisi ilivyo bila kujali una uwezo wa aina gani. Amehoji sababu za kuwepo kwa walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC kwa karibu miongo mitatu hivi sasa bila kuangalia msingi wa tatizo lililopo, ikiwa ni pamoja na kushughulikia tatizo la awali ambalo lilipelekea kupelekwa kwa kikosi hicho. Amesema kwa kawaida ilipaswa kuchukua muda wa kati ya miaka 5 hadi 10 na kuondoka, kwani kwa muda huo walipaswa kuwa wamekamilisha tatizo lililopo. Amesema katika mazungumzo yake na viongozi wa Afrika imekuwa ikijionyesha dhahiri kuwa ikiwa Waafrika hawawezi kujithamini wenyewe, hakuna ambaye atafanya hivyo kwa niaba yao. Amesema kuna vitu vinapaswa kuangaliwa na kukataliwa na kufanya hivyo kwa uwazi na bila hofu au upendeleo. Hakuhoji ni kwa nini kuendelea kusubiri azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu matatizo kama yaliloko mashariki mwa DRC. Kuhusu unafiki na upendeleo, Rais Kagame ameelezea juu ya sintofahamu zinazosababishwa na chaguzi za kidemokrasia, akisema hakuna usawa na ukweli katika mambo hayo.
And then to see the double standards and the hypocrisy that add up to really nothing. You know, we talked earlier about elections we had here and so on and so forth. And So people tell us they want democracy everywhere.
Ninataka kuongelea kuhusu unafiki na upendeleo ambao umekuwa ukiendelea Afrika.
They encourage elections. The person who is causing problems in this situation we talked about between Rwanda and DRC has never twice been elected.
Tumeongelea awali kuhusu chaguzi zinazofanyika hapa na pale. Watu wanatuambia kwamba wanataka demokrasia kila mahali. Wanahamasisha chaguzi.
And you know it.
Mtu ambaye anahamasisha matatizo kati ya Rwanda na DRC hajawahi kushinda katika chaguzi mbili zilizopita.
You know it. This is why I was saying it doesn't matter evidence, it doesn't matter facts, it doesn't matter the claim.
Na mnafahamu ndiyo kile nilichokuwa nasema.
It's just what you think applies to you for that moment, for the rest doesn't matter.
Hatuzingatii ukweli, ni kile unachofikiri kinastahili kwako kwa wakati huo.
This man Tshisekedi was never elected first at all, and you know it.
Mengine sio muhimu. Huyu Tshisekedi hakuchaguliwa na mnafahamu, lakini hamuongei hadharani, tofauti na mimi ninayeweza kuongelea hadharani.
So I'm not telling anyone, only that you don't talk about it publicly, I'm talking about it publicly.
Uchaguzi wa mara ya kwanza na ule wa mara ya pili hakuna kilichobadilika na mnafahamu.
That's the only difference. You know it. The second time, nothing happened, and you know it.
Na kwa hiyo ni maadili gani mnayotuambia kwa kubagua yule na yule?
So what values are you telling us that you beat up some people for, and then others you don't know what to do?
Hamjui cha kufanya. Mnafikiri ninaweza kutambua hilo na kuheshimu hilo au kusikiliza mnachoniambia?
So you think I realize that and really respect you for it, or even listen to what you tell me that doesn't add up to anything?
Kadhalika amezungumzia kuhusu kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa ambao lilituhumu Rwanda kusaidia waasi wa DRC, akisema inatekeleza matakwa ya waliowatuma kazi hiyo, ikiwa ni pamoja na ambao ndio chanzo cha mgogoro tangu wakati wa ukoloni. Kiongozi huyo wa Rwanda amesisitiza kwamba kauli za vitisho haviwezi kubadili msimamo wa taifa lake kwa sababu imelipa gharama kubwa ya vifo wakati wa mauaji ya halaiki ambayo hayawezi kurudiwa bila kujali anayefanya hivyo ana nguvu kiasi gani. Amewaambia wanadiplomasia hao kuwa hilo ni suala la uhai na kifo kwake pamoja na raia wa taifa hilo, hivyo wanapaswa kuwaelewa watu wanaoshughulika nao. Amesema raia wa Rwanda sio wajinga waliokuwa wakishughulika nao miaka 50 iliyopita wakafikiri kwamba hawajabadilika.
Ni taarifa hiyo ya mwenzangu Peter Lusaya. Na moja kwa moja sasa, msikilizaji, ni wasaa wa Duru Uchumi na Biashara. Tunaungana na Amina Semagogwa.
Katika duru uchumi na biashara ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamejitokeza kwa shirika la reli Tanzania TRC kutaka wawe wanasafirisha mizigo yao kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma wakati treni ya kisasa ya SGR ya mizigo itakapoanza. Novemba mwaka jana, TRC ilipokea mabehewa 264 kutoka China yanayotengenezwa kuanza kwa safari za treni ya mizigo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema mabehewa hayo ni kati ya mabehewa 1430 ambayo yanatakiwa kutengenezwa kwa mujibu wa mkataba kati ya serikali kupitia TRC na SRRC ya China. Na tuangazie taarifa nyingine ambapo mkoa wa Geita umeiomba serikali kuzifanyia mapitio sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT pamoja na sheria ya ushuru wa huduma yani service levy ili wajiendeshe kwa faida. Wafanyabiashara hao wametoa maoni yao wakati wa kikao maalum cha kutoa maoni ya mabadiliko ya sheria ya mlipa kodi yanayoratibiwa na tume maalum iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Meneja wa kodi GGML Godvictory Limo amesema sheria ya VAT imekuwa ikiwaumiza zaidi wakandarasi wanaofanya kazi na taasisi za umma, kwani tozo za VAT huongezeka kadri malipo yanavyochelewa. Na tutamatishe kwa kuangalia viwango elekezi vya ubadilishaji fedha za kigeni leo Januari 17 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Dola ya Canada imenunuliwa kwa shilingi 1702 na senti 94 na kuuzwa kwa shilingi 1719 na senti 60, huku faranga ya Uswizi ikinunuliwa kwa shilingi 2682 na senti 62 na kuuzwa kwa shilingi 2709 na senti 15. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2449 na senti 50 na kuuzwa kwa shilingi 2474. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2985 na senti 46 na kuuzwa kwa shilingi 3016 na senti 45. Faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 73 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 76. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 64 na kuuzwa kwa senti 67, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 82 na kuuzwa kwa senti 82. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Naam, na sasa moja kwa moja tuelekee katika duru michezoni kuangazia taarifa zile tulizonazo kwa wakati huu msikilizaji. Hii leo bana, kuna ratiba ambayo inaendelea ya mashindano haya ambayo yanaendelea ya vijana wa kike chini ya umri wa miaka 17. Mashindano haya msikilizaji, ambayo yanaendelea hivi sasa kwa wasichana na ni mashindano ya CAF msikilizaji, na ratiba ya leo hivi sasa timu ambazo zinaendelea ni kati ya Kenya Lights Juniors ambao wapo dimbani wanacheza na Aigle Noir ya Burundi. Mchezo umeanza pale saa 9 alasiri msikilizaji, lakini saa 12 pia kutakuwa kuna mchezo kati ya KAS walikuwa wanacheza na Bon Consil Girls na mchezo utapigwa majira ya saa 12 jioni msikilizaji. Michezo yote hii haina kiingilio, kwa hiyo ni kwenda kupata burudani kweli kweli kwa wapenda soka. Lakini kwingineko msikilizaji, clubs ambazo zinaendelea zinaongoza kwa kupata penalti nyingi katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa wanaongoza ni vinara wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wameshapata penalti 6, wakifuatiwa na Coastal Union wenye penalti 5, Namungo FC penalti 5, Tabora United penalti 5, Azam FC penalti 3, Fountain Gate penalti 3 pamoja na Young Africans penalti 3. Hizi ni timu ambazo zimeongoza kwa kupata penalti au kutengeneza penalti nyingine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msikilizaji. Na tuangazie taarifa nyingine bana, ni kwamba kocha Boniface Pawasa kutoka kituo cha ufundi cha TFF Mnyanjani Tanga amesema kwamba wanachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha wanaandaa vijana ili kuja kuwa na timu ya taifa bora ya kesho kwa ajili ya mashindano mbalimbali.
Kutoka siku ya Jumatatu mpaka tunakwenda hitima yake itakuwa siku ya Jumamosi, ambapo tutafika mwisho wa kuweza kufanya selection yetu katika kategori hizo tatu. Na mpaka sasa hivi tunao watoto waliotoka kwenye mikoa ya Geita, Mwanza, Mara, Kigoma, hali kadhalika Dar es Salaam, Pwani, lakini kuna hali kwa watoto waliotoka mikoa ya Pemba, Unguja na Zanzibar. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba kufikia hatua hii tulikuwa tuna jumla ya watoto 90 waliokuja hapa katika kituo hichi kutoka siku ya Jumapili iliyopita, na tumeendelea na mchakato huu katika kategori hizo mbalimbali, huku tukiwa tunatafuta best, kwa sababu one of the principle inasema best play with the best.
Naam, huyo ni Boniface Pawasa akizungumza. Lakini kwingineko msikilizaji, kocha wa Young Africans Said Lomvich ameweka wazi kwamba kesho utakuwa na mchezo mgumu sana. Kutakuwa na mchezo ambao utakuwa na matumizi makubwa ya nguvu, ni mchezo wenye pressure kubwa sana, lakini anaamini kwamba vijana wengi wanaweza kuhimili mikiki mikiki hiyo ya mchezo wa kesho. Amesema kwamba wanaenda kuwasha moto kutoka dakika ya kwanza hadi firimbi ya mwisho. Kumbuka kesho Young Africans watakuwa dimbani kucheza dhidi ya MC Alger. Marco BP.
Ndio, miongoni mwa kitu ambacho nimesikia hata wale wadau wa michezo nao wanatamani kukiona kikitokea ni baada ya Simba kuwa imefanikiwa kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Naam.
Sasa wanatamani pia na Yanga naye afuzu kwa sababu atatengeneza mazingira mazuri zaidi katika nafasi zile nne, tuwe na uhakika wa kupeleka timu nne, na ndio maana umesikia kama umefuatilia hasa Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa Singida Black Star, anaeleza nia yao kwamba wao huenda msimu ujao wakaenda kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tuendelee. Naam. Black Stars. Okay. Kwa maana hiyo wanatarajia kama si kuchukua ubingwa basi washike nafasi ya pili.
Kwa hiyo yes. Sasa kama zitapatikana nafasi nne, ina maana na wao pia wakipatikana pale kwenye top 4 inaweza ikawa nafasi nzuri kwao.
Okay. Sawa, shukrani sana.
Shukrani. Lakini pia kuna mchezo mmoja leo unapigwa usiku kwenye upande wa ligi kuu ya wanawake kule barani Ulaya, Liverpool na Brighton. Sasa mchezo huu, jambo ambalo linahamasisha zaidi kufuatilia ni kutokana tu na mwanadada ambaye anatokea Tanzania.
Okay.
Sawa, anakipiga pale Brighton Hove Albion. Sawa bana, huyu si mwingine ni Aisha Masaka.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezo wa kufuatilia, sio kukosa.
Naam. Bana, shukrani sana Marco Pastori kwa taarifa hizo za kimichezo.
Shukran pia.
Radio Kwizera FM 2000.